Uzaona je?
No.
Mimi sikulala mbarabara.
Ah, ah, sasa ulilala wapi?
Mimi nilala mbarabara, umwambie nilala mbarabara.
Ah, ah, mwana yehe none.
Mimi nilala mbarabara.
Mimi sitamwambia umelala
Mwana
Sasa
mbarabara.
yehe.
Lakini si umepatikana
mimi nimelala napajua
Yaani kuveju joenda kurondera.
umelala pale. Okay, Bob kuja washikie simu.
Ndo kurondera na kubo ai.
Penye mimi umemwambia mimi nimelala barabara.
Hapana, hajaniambia chochote
Hapana.
Sasa
sasa toka jana.
Okay, nani
nimelala nje.
Hebu tulia
Bosi, hapa
nakuomba sikiza.
kwanza, tulia.
ni nje, ulikuwa
Sikiza, hapa ni nje,
Tulia, hapa ni
Bro, acha
hapa si kwa nyumba.
nje.
kurekodi bro, acha kurekodi bro, acha
Ah ah.
Ah, ah, ah.
kurekodi. Acha kurekodi, ona jamaa iko na rekodi.
Sio hivyo. Sikiza nani.
Iko na rekodi.
Okay. Okay, mimi nataka tuende, sikiza.
Ah, acha iko acha kurekodi.
Nataka tuende tukae chini tuongee.
Nilimwekea nini mastiri wa kwa chakula.
Sasa ndio inasumbua huyu.
Eh.
Sasa nini acha tu nikufe maana.
Uko na stili waya kwa tumbo?
Sasa ni vitu gani?
Aki,
Unaona ule ni mwanamke huyo. Ule ni mwanamke. Sasa ile mali yangu kwa naona na
imagine anataka kujiua, kujinyonga. Sasa kijinyonga sasa mi
Rose, una kenye unataka kufanyia sister yako shwari. What is this?
sasa mbona anataka kunifanyia hivyo?
mimi sikutaka kujua.
Ah, ah, sasa hii kamba ni ya nini? Sasa kila
Maana anataka kuninyang'anya mali zangu zote. Na nafikia kiasi kuniua mimi.
Eh,
Piko mabora alikuwa ananipatia na kunywa. Sasa nilikuwa nikimuuliza sasa ni nini, kwa sometimes nilikuwa nasikia tumbo inaniuma. Nilikuwa namwambia bana, mimi nasikia tumbo inaniuma.
aha,
Sasa ananiambia ngo unaugua manyoka iko ndio kwa tumbo. Kumbe sasa haikuwa hiyo manyoka, ilikuwa ni nani? Mastili wale alikuwa ananipatia nikule, maana ni yani animalize kimya kimya. Alinifukuza kwa nyumba yangu.
aha,
Maana ni nyumba yangu ndio ni mie ndio nilikuwa nalipa nyumba, zilikuwa kwa pesa yangu.
aha.
Mwanamke nilimkutana hana kitu. Hivi alinifukuza mimi kwa nyumba, sina pa kukaa. Hivi nilikuwa nakaa na sister yangu.
Hi guys, manze tumeng'ang'ana, tumejaribu kwa huu muda ndo tumeweza maybe kupata. Tumeongea na daktari, nataka tutusikie tu daktari anasema aje from the look of these things, yani tuone daktari anaweza kuongea namna gani. Kama ni mtu atatusaidia, maybe tuone kama tutasaidika, na tusiposaidika basi. Juu kuna watu wengi wamenituma, oh, tafuta daktari wa Msafiri, wa NGB, wa wapi. Okay. Ni vizuri lakini kila mtu utrust daktari wake, na kila mtu maybe kulingana na maybe malipo na vitu zingine, kila mtu hufanya mambo kivyake. So there's a doctor tumempata hapa kwa simu na nimemwambia tunataka waongeleshe so that I want to make a call, ama ni aje? Kwani umeshikwa na stress?
Aki, imagine anataka kujiua, kujinyonga. Sasa kijinyonga sasa mi
Rose, una kenye unataka kufanyia sister yako shwari. What is this?
sasa mbona anataka kunifanyia hivyo?
Mimi sikutaka kujua.
Ah, ah, sasa hii kamba ni ya nini? Sasa kila time nikikuuliza unaniambia hata hukutaka kujua. Sasa hii kamba ni ya nini?
Ndio kama sio kujua.
Ni ya kufanya nini? Karatasi ni ya kudunga wimbo.
Hii kitu nilikuwa nawaambia, hii karta, hii nani? Hii ni ya wimbo, hii nayo ni ya
Hebu achana na hizo ati wimbo sasa. Hebu
Wewe unataka kujiua.
hapana.
wewe unataka kujiua, sema tu ukweli. Sasa hii kamba ni ya nini? Hii kamba ni ya nini?
Mimi nikajiua.
Acha tuongee na daktari, sasa tuone.
Ati huwezi kujiua wewe?
Tuliza hasira mama, acha tuongee na daktari tuone. Tuone daktari atasema aje.
The number you have called is currently busy. Please.
Daktari anakata simu. Wey. We. Lakini Patrick usikue hivyo.
Usiku
Ukiona unatoka unaenda
Haki
mimi
mahali, ambia sister yako.
usinifanyie hivyo. Aki ndiye.
ukinisaidia mambo yangu akirudia ndashukuru sana, ndashukuru sana.
Ndio hiyo. Hello.
Hello.
Hello, habari daktari?
Nzuri sana.
Venye nimekupigia simu,
Naongea na
tumeongea nawe kwa simu like 3 minutes ago, nikakwambia mimi naitwa Kitoo na I think umenijua, tumaiongea na wewe tena. Nikakwambia nilikuwa na watu wangu hapa, nilikuwa nataka wasaidie kidogo.
yes. Aha, wana watu kama wako na shida gani ama unataka niwasaidie aje?
So before maybe mimi niongee, kuna mwanadada yako hapa na jamaa yako hapa, wacha watajiongelesha mmoja mmoja ndo maybe waelewe, ndo tujue tunaweza wasaidia namna gani.
Mhm. Oh, wanataka usaidizi kutoka kwetu.
Wanataka usaidizi kutoka kwenu wewe mwenyewe. So hebu ongea sasa, ongea na yeye.
Aha.
Hello.
Ehe, hello.
Sasa
Salama sana. Sijajua wewe ni nani na unataka usaidizi.
mi naitwa Esther.
Yes.
Sasa huku tulikuwa tuna shida kidogo, sijui kama unaweza ukuje ili tuongee, maana hatuwezi ongelelea kwa simu.
Kukuja nayo niko pisi kidogo na niko mbali kidogo. Kwanza uko wapi ndo nijue?
Uko kwenye tuko ni nani huku nini Kahawa West. Sasa ukifika hapo kitu atakutumia nini location.
Mweleze tu kwa simu juu ako mbali. Bado atakuitisha fare.
So mimi niko mbali.
So mwambie tu kwa simu.
Tuko huku kunini Kahawa West. Yaani ukifika hapo Kahawa West kuna nini nani raunda hapa Kahawa West raunda.
Hata usimwambie hivyo. Mwambie daktari,
Oh. Yes.
mi nataka muelewane tu akuelezee kwa simu kitu kimehappen,
Yeah.
ndo tuone kitu unaweza tatua ama hauwezi, kuliko ukuje tuanze kusumbuana. So the best thing mungeambiana kwa simu, tuone kitu utaweza kutatua ama hautaweza.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah.
Yaani
So the first thing,
Ongea na huyu, ongea na huyu.
salama daktari.
salama kabisa, labda wewe.
Mimi jina yangu Patrick.
Yeah.
Yaani sijui kama kitu alikuwa alikwambia vitu vimenifikiaga. Make ni hivi,
Alikuwa amejaribu, aliniambia but hakuniambia direct.
ni hivi. Make nilikuwa na mwanamke tulikuwa tunaishi pamoja.
Aha, sawa sawa, lakini ngoja kakangu, ngoja kidogo kaka yangu.
Kuna mwanamke tulikuwa tunaishi pamoja.
Mi so long as mi tukianza kuongea na mtu kama kuhusu matibabu ama kuhusu nini, lazima huwa tunatangulisha Mungu, maana Mungu ndio kila kitu ndani ya maisha yetu, wala ndani ya maisha ya mwanadamu. So kama hutojali tunaweza omba.
Hakuna shida.
Oh, wacha tuamini na tuombe. Haya, Baba yangu, mfalme wa wafalme uliye juu mbinguni, ni wakati ulio mwema kwa chama zako kwa maana Mungu umetutwalia siku kama hii, mazaa kama haya, manake kunao wengi wanatamani kuona masaa kama haya, lakini Baba yangu hujaiona, ila ni kwa neema yako sisi tumeiona. Sio eti sisi ni wazuri kuliko wale Baba hawajafika jioni ya leo, mbali Mungu utasema ndugu zangu wamejitoa kwa ajili ya mfalme wa Israeli, kwa ajili ya matibabu yetu. Matibabu yangu katika kazi ninayofanya ni kazi ya mizizi tu, lakini ila wewe ndio unayeponya, wewe ndio unayelinda. Najua kwamba mahali waliko Yesu Kristo watembelee, walinde, wapiganie. Hata ndugu yangu aliyenipigia simu wa kwanza aitwa Tito, Yesu na baraka, naomba Baba mfungulie njia na milango na ukambariki pamoja na ndugu zao wanapotenda kazi kama Israeli, wakaitende kulingana na upendo wako Mwenyezi Mungu. Twasema tu ni asante kwa maana Mungu unatenda. Ule ndugu na dadake najua kwamba nimewasikilia sauti zao, ila Mungu najua kwamba Mungu kuna sababu na kuzuti. Tukutane mahali, tukutane ni ya leo, ajira tunene tunavyonena mchana wa leo Bwana. Asante kwa maana Yesu wewe unabariki, unaitenda, unaponya. Maana sisi wetu Baba yangu tunasema Baba, sisi tunatibu, wewe unaponya. Mungu nenda ukatende, nenda ukaponye. Wako takatifu Yesu Kristo kwa tusingie na kwa pamoja nasi, katika jina lako tunaomba hadi kuamini. Amen.
Amen. Yaani sasa ni hivi, kuna msichana tulikuwa tunaishi naye.
Yeah. Yeah.
Tulikuwa tunaishi naye sasa, kwa sababu mimi nilikuwa sina ID hapa. Maana nilikuwa na mali zangu, pesa zangu. Kwa juu tulikuwa tunaishi naye, nilikuwa na mtrust nini. Sasa ikakuwa ngumu kwa mimi kutia kwa kwenye jina yangu. Nikasema itakuwa rahisi nikiandikisha kwa jina lake. Sasa ndio
Oh, kumaanisha ndugu yangu wewe sio Mkenya ama unamaanisha nini?
mimi si Mkenya, mimi ni wa Burundi.
Oh, wewe ni Mburundi.
Sasa nilikuwa kwa sababu nilikuwa sina ID hapa, ilinibidi kila kitu changu nimwandikishe kwa huyo mwanamke, nikamwandikisha kwa kila kitu.
Sawa sawa.
Yeye ndio alikuwa mmiliki kwa majina na madokumenti yote nikampatia yeye.
Yaani ni kumaanisha mlikuwa mmeoana ama ni mwanamke wako wa ndoa ama mwanamke girlfriend?
Alikuwa ni girlfriend. Ila tulikuwa tunaishi naye.
Ukaishi na yeye.
Ukampea kila kitu, ukamwandikishia kwa majina yake, kwa maana wewe hauna ID ya Kenya.
Ya.
Aha.
Sasa kumwandikisha eko yeye ndio alikuwa mmiliki. Sasa ndio tokea siku gani tuko tunatembea ndio tukakumbana na huyu jamaa Kito.
Mhm.
Sasa ndio nikakia kugundua kama yeye alikuwa maana anataka kuninyang'anya mali zangu zote. Na anafikia kiasi kuniua mimi.
Eh.
Piko mabora alikuwa ananipatia na kunywa. Sasa nilikuwa nikimuuliza sasa ni nini, kwa sometimes nilikuwa nasikia tumbo inaniuma. Nilikuwa namwambia bana, mimi nasikia tumbo inaniuma.
Aha.
Sasa ananiambia ngo unaugua manyoka iko ndio kwa tumbo. Kumbe sasa haikuwa hiyo manyoka, ilikuwa ni nani? Mastili wale alikuwa ananipatia nikule, maana ni yani animalize kimya kimya, pole pole.
Aha. Pole sana kaka.
Sasa
Mara mingi, sio mara mingi wanadamu hupitia mambo kama
sasa unasema
sema mkiwa ndani ya ndoa, saa zingine lazima sisi tukue makini sana na vitu kama hizo.
vipi tunafikia hapa? Alinifukuza kwa nyumba yangu.
Aha.
Maana ni nyumba yangu ndio ni mie ndio nilikuwa nalipa nyumba, zilikuwa kwa pesa yangu.
Aha.
Mwanamke nilimkutana hana kitu. Hivi alinifukuza mimi kwa nyumba, sina pa kukaa. Hivi nilikuwa nakaa na sister yangu. Unasikia?
Yaani kumaanisha alikufukuza kwa nyumba yenye ulikuwa unaishi,
Yeah.
saa hii unakaa na sister, na sister yako mwenyewe ako wapi?
Tuko pamoja hapa ndio nilikuwa nakuongelesha.
Ampe simu aongee tuone.
Hello.
Yes sister.
Poa.
Aha, niambie, nasikia ndugu yako analalamika, kuna mtu alikuwa anakaa naye akafanya hivi na hivi. Nataka unielezee juu naona kama Kiswahili yake inanitatanisha kidogo, labda wewe unaweza nielezea moja mbili, nielewe kwa nini, nijue ndawasaidia aje, tutafanya nini.
Ndio.
Aha, nielezee kidogo nione.
Sasa huyu brother yangu
Yaha.
alipatana na huyu mwanamke wakapendana.
Aha.
Sasa kupendana wakaamua waishi pamoja.
Yeah.
Kwa juu huyu brother yangu alikuwa hana idea huku Kenya. Sasa akasema sasa kufungua biashara na sina idea huku Kenya, acha sasa huyu mwanamke mwenye tunaishi na yeye
Mhm. Aha.
hizi nini hizo kazi zake zote alikuwa amefungua ati akaamua hizo kazi zote hiyo nini aandike kwa hiyo jina ya huyo mwanamke, kwa juu huyo mwanamke alikuwa na ID ya hapa. Hello.
Na kusikiliza vizuri.
Sasa akamwandika kwa hiyo nini, kwa hiyo akamwandika kwa jina lake.
Aha.
Sasa brother yangu akakaa akafikiria, sasa dada yangu haezi kaa huko na huko hana kazi, amekaa tu nyumbani.
Yeah.
Akanipigia simu akaongea na wazazi, akawaambia sasa nataka Esther akuje.
Uishi na brother yako.
Sasa nilifika huku nikaishi na brother yangu siku moja siku mbili, lakini nikaona huyu mwanamke ni kama hanitaki kabisa, ni kama hanitaki.
Aha.
Sasa mi nikajaribu kuongea na brother yangu nikamwambia sasa mi nataka unitafutie nyumba hata kama ni nyumba ya yani yoyote ile,
Mhm.
lakini karibu ya hapa. Sasa brother yangu akaniambia acha kwanza nitafikiria.
Mhm.
Kaniambia sawa. Sasa akanitafutia nyumba nikahama. Lakini nikamuuliza sasa mimi nitaendelea kukaa hapa, sina kazi, sina. Kaniambia acha kwanza nitaongea na huyu mwanamke wangu tuone kama utaenda kufanya kazi huko kwa hizo kazi zangu.
Mhm. Mhm.
Sasa
Sasa na hizo ni kazi ulikuwa una kazi gani hizi? Anasema mali zake ni kazi gani alikuwa ameweka?
ilikuwa nini, kuna kinyozi, kuna na hizi saloni za makucha.
Aha.
Ni hizo sasa. Alikuwa amefungua kazi.
Yaani zilikuwa ni salon ine za kushevu na salon mbili za makucha. Hizo zote hivi hapa tunapoongea zote mwanamke ndio anamiliki na ni za kwangu mimi.
Mhm. Aha.
Alinifukuza na kwa nyumba.
Aha.
Sasa Kitondo aliniambia sasa unaweza nisaidia Ngo mambo yangu akarudia. Sasa sijui ni aje.
Oh. Sisi ndio maana yake ndio nimekuambia mara ya kwanza, si tunaomba basi tunatengeneza bado.
Mm.
Nakusikia.
Sasa sisi tunataka kujua kama unaweza tusaidia ili hizo vitu za brother yangu zirudi, maana yani hata kwa sasa naweza fungiwa nyumba. Sasa nikifungiwa nyumba tutaenda wapi? Maana hata huyo mwanamke sahii, hata juzi juzi nilimpigia simu hakupokea simu zangu. Sasa tulikuwa tunataka, maana tumemuuliza Kito, tukamwambia sasa Kito, tunataka ututafutie mtu mwenye atatusaidia. Kito akatuambia nitawatafutia huyo mtu atawasaidia. Sasa tulikuwa tunataka kukuuliza, sasa ni ukweli utatusaidia ili hizo vitu za brother yangu zirudi ama?
Sasa hapo mmefika. Hello?
Yes. Hello.
Tunakusikia.
Hello.
Halo?
Yes. Naosikiza.
Sasa mtoto
Yani nilikuwa nasema hivi, nilikuwa nataka kujua kama utatusaidia ili hizo vitu za brother yangu zirudi.
Mmefika penye mmefika sasa, mmefika. Manake si watu wengi
Mm.
ina vile tunasikizana, manake sasa niko kidogo juu niko kikazi bado
Mm.
kuja na kama tumesikizana malipo, mimi nakuja nafanya kazi yangu tunamalizana.
Mm. Mm.
sasa itaendeka aje gisu bitarudia aje kivipi?
Maana kuna watu wengine anaweza kuambia ndio nitakusaidia na akudanganya, akule tu pesa za mtu na aende.
Sasa tunasemanga kwa hiyo pesa tutakwambia tupea ndugu yake.
Mm.
Kazi yetu ikiwa ikifanyika baada ya masaa 10 24, kipendi yako umbali gani,
Mm.
kisha kama haijafanya kazi
Sikusikii vizuri.
kazi hivyo
Mm.
na kitu mtu
Sikuwa nakusikia bro.
hata ameiba kitu ya mtu
Mm.
unataka kuwaje akuwaje, sio vitu simu ataleta akiwa ametokea wapi, ndio mnaweza design, ndo mimi nifanye kazi yangu.
Sasa kitu chenye sisi tunataka, yani tunataka alete hizo document, sawa? Yani azilete, na akizileta asirudi kwa nyumba, twende na yeye huko nini polisi. Yani tubadilishe kila kitu, hizo majina, kila kitu tubadilishe.
Mwenyewe
Ati?
Hatumsikii vizuri.
tunafanyanga mtu tu anakuwa wazimu, anaweza fanya kitu yenye yani hapendi, yani anafanya kitu opposite na maisha yake. Kwanga tumemfanya akuwe kama mwenda wazimu, na hata kama kula nyazi anaweza kula nyazi, ama kuleta hizo karatasi kama amebeba kwa mdomo, mtatisaini mnataka asilete aje?
Sasa hebu nikuulize sasa, akileta hizo karatasi, yani akiwa kama ni mwenda wazimu, hata tukienda huko polisi, hata si watatuambia kama huyo mtu ni mwenda wazimu?
Hapana, haonyeshi kama ni mwenda wazimu, lakini
Akileta. Okay, ndugu yangu nikuulize, daktari nikuulize kama amezileta venye huyu msichana anauliza tu kwa okay, watafanya aje ndo maybe abadilishe hiyo majina irudi, ama mpaka mtamfanya apone kichwa ndo aweze kusign?
Sisi haturogangi mtu akiwa wazimu kabisa. Juu hizo document akisileta akuangi anajielewa, hata akili yake kama imeenda. Lakini vitu vingine hizi hapana.
Analeta hizi document kama vile unaonanga ng'ombe, kama umeiba ng'ombe usileta. I think mmeona mara mingi kama ameleta, kama daktari huyu wa nyuki wanaletanga, wanapeleka kwenye wenyewe, wanachiongelesha. Sasa atafanya hivi, wakienda huko kumuuliza maswali akasema
Atasema yeye alikuwa amenyang'anya mali ya wenyewe hivi na hivi, ndo sawa, ndo wa confirm ilikuwa ukweli irudi kwa kaunti zao.
hivi na hivi na ya ndugu yangu ndo itakuwa
Oh. Okay, sawa, mimi nimekuelewa. Anasema hivi wakati amekuja ikiwekwa dawa hiyo hiyo nini ikifika, wakifika huko au pia maofisa watajua yeye ni mlaghai. Unaona? So wataamini kulingana na kile kitendo kimefanyika. So itakuwa haraka, itakuwa rahisi watu kuwa, wale wanataka mumiliki hizo mali kuwaelewa kwa haraka. Umenielewa? So nyinyi ndo mtazimiliki, majina yenu itabadilishwa na yake na yenu ndo itarudi pale. Ndio atasema.
Lakini yeye tutaenda naye kuchange hiyo majina.
Ya mnaweza hivyo majina zitabadilishwa, anasema.
Na tutaenda na ule msichana.
I think mtaenda na yeye.
Lazima mwende na yeye, hamwezi muacha.
Sasa hatuwezi fika kwa polisi akakatala kuchange akasema hapo hiyo ni mali yangu.
Lakini according to mimi, kama mumeenda kama amewekwa dawa na watu wanaona nyinyi ndio mumiliki na huyu amekuja mwenyewe akisema ni mimi nilikuwa
Hapana.
Eh.
nimekatalia, itakuwa rahisi kwa sababu atakuwa ashajiongea.
Mwenyewe
Unaona? Watajua tu alikuwa ni kama umeiba kitu na waeke dawa, mwizi akirudisha wanajuanga tu huyo ndio mwizi. Yeah, something like that, si ndio?
ya
So hapo ni tumekuunderstand. Na kwa upande wa malipo maybe uongee na wao.
upande wa malipo sisi fanyanga kazi yetu upande wa malipo sasa mimi daktari, mimi sasa mimi ndaitisha 35,000
Ngapi?
35.
35,000 eh?
Yeah.
35,000.
Yes.
Ukiongea na wao wako hapa, sijui utaongea na mgani.
Juni wakitaka kupunguza tunasemanga hivyo 35, tunakanga vitu mingi. Ukitaka si tukiongea vizuri tunaweza ongea.
Hebu muongeleshe muelewane hapo kwa pesa.
Sasa umesema 35.
Yeah.
Haki kwa sasa hatuna hii 35.
Lazima mtu alipe yote kwa mara moja. Eh?
Hapana.
Mtu anaweza lipa aje? Eh?
Analipanga nusu yake,
Oh, nusu yake alafu?
Sasa
alafu hiyo ingine tukimaliza kazi yetu anatulipa, na si eti tuanze
Oh, unalipa nusu alafu kazi ikiko through ndio hiyo ingine atakupea baadaye.
yani kama contract.
Oh, sawa, hapo tumeelewa. So,
lakini sasa ni
So na tukimaliza kutibia mgonjwa wako, si tena tukuje tukutaishe hapo, utakuwa unatukozea.
Oh, yafaa tu ile venye mumeagree kama after kazi imefanyika na
Yeah.
bwana mwambie afanye
tufanye hivi ndugu yangu. Simufanye hivi, nyinyi fanyeni hivi according mimi ndawaibia siri.
afanye 30.
Fanyeni hivi. Acha niwaibie siri yenye mtaweza. Hiyo nyinyi mtafutie 15,000 venye amesema, si ndio? Hii ya juu after ameharibika kichwa ama ameleta hizo familia yao yenyewe isimamie ndo atengenezwe, si ndio?
Yeah.
Ama aishi hivyo na hiyo uenda wazimu. Hao wenyewe wasimamie kurudisha pesa yenye itamfanya akue.
Hapana. Ah, hapana, hapana, hapana.
Wewe unataka aje?
Hawezi mfanya mwenda wazimu abakie, hapana. Yeye tu akirudisha tu mali zetu anafaa kuwa sawa.
Yaani tukimalizana na kila kitu hali yake ikuwe sawa.
Si ndio tunasema hivi, daktari anasema hivi, daktari anasema yeye atafanya kenye muta na nusu. So juu mtu atakuwa nyinyi hamwezi tafuta pesa za kuza hiyo familia yenyewe itoe pesa zenye zitalipa daktari balance ndo amfanye akue.
Ah, hapana.
Wewe unataka basi. Sasa nyinyi tafuteni hiyo 35,000 kivyenu basi.
Oh, yani hiyo pesa, yani sisi tukitoa 15 sawa.
Ah, afanye 30 basi. Mambo akirudia.
Alafu hiyo yenye imebaki ni huyo mwanamke ama familia yake ndio itatoa.
Itoe, ijazie akuwe salama.
Ah,
Oh, hiyo sasa iko sawa.
Hiyo iko sawa eh.
Iko sawa.
abaki mwenda wazimu.
Si eti abaki.
Si atabaki.
Ama Patrick bado anampenda.
Unaona sisi tukitoa, hebu ona.
Ama Patrick bado unampenda.
Ah, nampenda mwanamke anachukulia kisu.
Hebu ona wamesema
Sasa sikiza sister yako, sister yako.
Hatani huo.
hivi sisi acha tutoe hizo 15, alafu hizo pesa zenye zimebaki ni familia.
Watakuwa bana tukitoa 50 pana wakia ngapi?
Inabakia 20,000.
Sasa hiyo pesa yenye imebaki ni familia ya huyo mwanamke italipa,
Tu afanye hiyo.
Itatoa, wamlipie na akuwe mzima.
itatoa, walipe.
Walipe daktari, yeye kichwa yake itengenezwe.
Iko sawa.
Iko sawa.
Wasipolipa hiyo 20,000 aishi hivyo.
Eh, iko sawa.
So daktari, si tumesikiza. Wacha tuone venye wakitafuta hizo 20, mko nayo saa hiyo 15,000.
Hatuna.
So simung'ang'ane ng'ang'ane mupate 15,000.
Acha kwanza nijaribu nione kama nitapigia marafiki zangu nione kama watanikopesha.
Sawa. Daktari, nitakupigia simu kila kitu ikiwa ready, we ukuje ufanye mambo yako, sawa?
Ya, mimi nataka nikikuja kama ni dawa nikuje tunaweka dawa yangu tunamalizana, sitaki kushinda tushindange mahali. Tunafanya mambo yetu tunatoka.
Itatake a period of how long akuwa amerudisha?
Ina depend wanataka ako umbali gani. Juu dawa yetu kwa ina take almost 5 hours or 10 to 24, haipitangi 24.
Oh, IP 24, IP 24 hours.
Kama ako mbali ni 24. Haipiti. Kama ako mbali ni 24, kama ako karibu ni 5 hours.
Okay. Sawa sawa, haina shida, haina shida daktari.
Yeah.
So okay, thank you daktari. Wacha tutakupigia simu. So unarudisha pesa zote zimechukuliwa na mtu, mali imechukuliwa na mtu.
Yeah.
Sawa, asante. Mungu akubariki. Nimeona ulianza na maombi na Mungu akubariki.
Pia nanyi.
Okay, asante. Wacha tuongee, nitakupigia.
Asante. Sawa sawa.
Sasa utapata hiyo pesa.
Sasa nyinyi mnaona aje?
Sasa mimi nitajaribu nione kama nitaongea nao marafiki zangu nione kama nitapata hiyo 10. Yaani hata pesa yote nitapata, wewe nitakwambia nimepata hii.
Na wewe ndio umeinsist sana, utapata ngapi?
Bro, kwa sasa mi sina kitu bro. Sina kitu.
Hauna kitu.
Hiyo teni yote tutakuwa hatuwezi mpea hiyo teni kwanza ikipatikana.
Okay. Wacha tuone venye mwenyewe atakuja atasema, tuone tutaconclude aje. Ni kweli?
Ah, wewe tuangalie tu.
Mimi nitajaribu nione niongee na marafiki zangu wanikope.
But wewe cool down. Na mimi naona bado unapenda huyu mwanamke.
Hapana. Ndampenda mwanamke na hivi hivi sisi kwa hapana.
So unamtetea hapa.
Mtu abakie mwenda wazimu hapana.
Okay, na wewe unasemaje?
Sasa mtu hawezi baki kuwa nini mwenda wazimu, ila tu akirudisha hizo pesa akuwe sawa.
Akuwe sawa. Okay, my mimi nimesema thank you whichever time you're watching at Kituo Smart KE TV. Mtuambie wazo lako ni lipi? Si tumefanya wrong decision ama iko aje? Comment ni poa. Tuachane na watu wenye maybe wanaingia na matusi ama ni tuone kama watasaidika ama hawatasaidika. Huyu jamaa nasikia tumbo iko saini na steel wire, kuna nini kuna dawa anakataa kumeza. So if you have something manze to comment down there, comment at Kituo Smart KE TV, utupe wazo lako ni lipi, watafanya aje, ama hiyo decision tumechukua ya kutafuta daktari ni mbaya. Wewe mwenyewe tuma comment yako, kama ni mbaya ni sawa, kama ni mzuri ni sawa. Mimi nimesema thank you na tupatane next time. Bye bye.